Utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Ninachohitaji Yesu ni kufurahisha roho yako. Wewe rafiki mwema unayenipenda, ya. Kwa ajili yako Yesu, sisi tumekombolewa. Kuwa na wewe Yesu yashinda yote. Kwa ajili yako Yesu, kwa ajili yako Yesu, sisi tumekombolewa. Kuwa na wewe Yesu yashinda yote. Sisi tumekombolewa. Kuwa na wewe Yesu yashinda yote. Niambie, niambie utakalo Bwana, nipe nguvu, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu,
Nakuhitaji
Bwana
maishani mwangu.
Niambie, niambie
utakalo
Bwana, nipe nguvu
ya kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Patakatifu pako, hapo ndipo twahitaji, mahali pa maana juu ya yote, katika mikono yako mimi nimekombolewa. Kuwa na wewe Yesu yashinda yote. Kwa ajili yako Yesu, sisi tumekombolewa. Kuwa na wewe Yesu yashinda yote. Niambie, niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie, niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu,
Nakuhitaji
Bwana
maishani mwangu.
Kwa sauti moja tuseme, Baba, niambie utakalo Bwana, nipe nguvu, nipe nguvu ya kushinda
majaribu. Yesu, nakuhitaji
Bwana
maishani mwangu. Inua sauti yako, inua sauti yako. Tell God something. Maana unahitaji Yesu, unahitaji Yesu akupe nguvu, unahitaji Yesu akupatie nguvu wakati huu, unahitaji Jehova akupatie nguvu katika maisha yako. Chenye unahitaji siku ya leo, unahitaji Yesu. You only need God. You only need God. Wakati Tunapoangalia maisha yako, unaenda kwa waganga, unaenda kwa binadamu, akupatie chenye unahitaji, lakini unahitaji Yesu, unahitaji Yesu, unahitaji Yesu mpendwa.
Nipe nguvu ya kushinda majaribu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
You only need Jesus. Oh my Father, you only need Jesus. Just repeat, patakatifu pako, in Jesus' name. Oh Jesus, inua mikono zako.
Niambie utakalo Bwana,
Oh Jesus, inua mikono zako juu mbinguni. Nataka Mungu aingie ndani mwako.
nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Oh yes. Oh Jesus, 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 come down now.
Niambie, niambie utakalo Bwana,
Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu.
nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Niambie, niambie utakalo Bwana, nipe, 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 nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Siwezi bila wewe Baba, niambie utakalo Bwana, nipe, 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 nipe nguvu ya kushinda majaribu.
Utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu.
Acha kuwa mazito Baba,
Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Bwana maishani. Acha kuwa mazito, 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 mazito. Niambie utakalo.
Niambie utakalo Bwana,
Just tell me Lord. Bwana, nipe nguvu, nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
Thank you, Jesus. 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 Thank you, Jesus.
Nachohitaji
Thank you, Jesus.
maishani mwangu,
Tafakari. Tafakari. Tafakari katika moyo wako. Unahitaji nini zaidi? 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 Fungua kinywa chako dakika moja, mwambie Mungu chenye nahitaji. Nahitaji Yesu. Nahitaji Yesu. Kuna mtu ambaye anahitaji Yesu.
ninachohitaji Yesu ni kufurahisha roho yako.
Oh yes, Lord. Oh Jesus.
Wewe rafiki mwema unayenipenda ya kwa ajili yako Yesu, sisi tumekombolewa kuwa na wewe Yesu, yashinda yote.
Oh Jesus. Oh my Father. Shuka sasa. Oh yes, Lord, come down. Kuja sasa Yesu. Jesus. Yote.
Kwa ajili yako Yesu, sisi tumekombolewa kuwa na wewe Yesu, yashinda yote.
Oh Jesus.
Nachohitaji Yesu Tunachohitaji Yesu. Tumefurahisha wanadamu sana. Tunataka kukuhitaji, kukufurahisha wewe Yesu, rafiki wetu wa karibu.
Rikaya baba baba baba.
You've never disappointed, Lord.
Thank you, Jesus.
You are Lord Jesus, you are Lord, you are Lord Jehovah.
Wewe ni Mungu uliye mkuu Yesu. You are the King Jesus.
Mara mingi tumefurahisha wanadamu wakatudisappoint.
Tunakuhitaji wakati huu.
Mara mingi tumefurahisha wanadamu wakatudisappoint.
Tunakuhitaji Mfalme. We need you, Jehovah Lord.
Need you, Jesus, today. Tunatamani kukufurahisha Baba.
We need you, Jesus Christ. We need you, Jehovah Lord Almighty.
Tufurahisha moyo wako kila dakika. Kwa maneno ya vinywa vyetu Baba, tukufurahishe.
We need you, Jehovah, this hour. Tunakuhitaji Mfalme.
Hata mawazo ya moyo wetu yakufurahishe Bwana.
Oh, there is none like you, Jehovah God.
Yes, Jehovah God.
Oh, my Father Jesus.
Yakufurahisha Mwokozi.
You are the King of Kings, Jehovah Lord.
Tumechoka kufurahisha wanadamu Baba.
The Lord that never forgets us. The Lord that never forgets us.
Tumechoka Adonai. Rakarababos.
The Father that never forgets us.
Tukufurahishe makarabasika.
Baba ambaye hawezi kutusahau.
Tukufurahishe rindai maseketeri makaya.
Jehova ambaye hawezi kutusahau.
Tufurahishe roho yako Baba.
Mtakatifu ambaye hawezi kutusahau.
Tuambie kile unataka siku ya leo.
Baba, wewe ndio tunahitaji.
Tuambie kile unahitaji Mwokozi.
Jehova, wewe ndio tunahitaji Jehova.
Nena na mioyo yetu Bwana.
Yesu ndio tunahitaji.
Tunahitaji kusikia sauti zako Rika.
In the mighty name of Jesus. Lord Almighty, we need you this hour.
Tunahitaji kusikia sauti yako Adonai.
Tunakuhitaji Bwana majeshi.
Tunahitaji kusikia sauti yako siku ya leo Baba.
Wakati huu Bwana tunakuhitaji. Oh my Father.
Tusikie sauti yako Baba.
Raisikatarabasi.
Tusikie sauti yako.
Rikaya babosaya. Rikaya babasi.
Tumechoka na sauti za wanadamu.
Raikaitaisai. Yes, Lord. Take control.
Jesus!
Take control, Jesus. Take control, Jehovah.
Tumechoka na sauti za wanadamu Baba.
Take control, Jesus Christ. Take control, Katarabasa.
Tunataka kusikia sauti yako.
Lord Almighty. Yes, Lord.
Sauti yako pekee.
Thank you, Lord. Yes, Lord.
Sauti yako pekee ndio tunahitaji.
Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus.
Nena na mioyo yetu.
Oh, my God.
Nena na mawazo yetu Baba.
Oh, my Father.
Siku ya leo usimame mwenyewe.
Yes, Jesus, Lord. You are Jehovah God.
We want to hear from you.
Jehovah El Shaddai.
We want to hear from you.
Jehovah Lord.
Hey!
Oh, Jehovah Nissi. You are the Lord that we need. You are the Father that we need.
We want to hear from you, God.
You are the Father that we need. You are the Father that we need. You are the Father that we need, Jehovah. You are the Lord that we need this hour. You are the Lord that we need, Jehovah God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you.
Tunakamata kila sauti inayonena kinyume.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord Almighty.
Kila sauti inayonena kinyume Baba.
My Katarabasia.
Hiyo sauti tunanyamazisha.
Lord Almighty.
Kila sauti inayonena kinyume Baba tunanyamazisha.
Oh, yes, Jesus. Asante Bwana.
Masaa ya Bwana ikanyamaze.
Asante Jehovah. My Father Jesus.
Ikanyamaze.
Rekatarabasia.
Inyamaze.
Mungu wetu mwenye nguvu.
Inyamaze.
Mtakatifu mwenye nguvu.
No!
Right, yes, Lord.
No!
You are the King Jesus.
No!
You are the Lord Almighty.
No! Ra-pa-pa-pa-pa.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Jesus.
We silence every voice.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Every voice.
Thank you, Jesus.
Yakatariba kantaria.
Thank you.
Kila sauti inayonena kinyume.
Thank you.
Rapapapapa.
Asante Bwana.
Na siku ya leo, we silence you now.
For your great revelation. For your great revelation, Jesus.
We silence you now.
For your great deeds, Jehovah.
You voice of the devil.
For your great deeds, Father.
Silence.
Thank you, Lord.
Silence.
Thank you, Jesus.
Silence.
Thank you, Jesus.
Silence.
Yes.
Silence. Powerless.
Thank you.
Powerless.
Yes.
Powerless.
Thank you.
Powerless.
Yes. Everything quiet. Everything quiet.
Shaka.
Everything quiet. Everything quiet.
Jesus. You are a miracle working God. You are a miracle working God. You are a miracle working God. Thank you. Yes. Thank you, Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, chenye tunahitaji siku ya leo ni kufurahisha roho yako. Chenye tunahitaji wakati huu ni kufanya kazi pamoja nawe. Chenye tunahitaji kwako Yesu ni watu wako kuinuliwa. That is whatever we need. Whatever we need. Those three things, Lord. Maana wewe ndio Mungu wa utatu. Tunahitaji vitu vitatu siku ya leo. Kufurahisha roho yako. Tunahitaji Baba kupindua maisha ya watu wako. Tunahitaji mfalme ajabu, watu wako wakapate kujazwa. Those are three things we need from you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Na mtu aseme amen. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. In Jesus' name. Upate kiti chako. Pata kiti chako. Siku ya leo nataka niongee kuhusu mapinduzi part 1. Mwambie mwenzako mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ongee kuhusu mapinduzi. Maana umekaa hapo sana, unahitaji mapinduzi. Nataka tufungue Biblia zetu Kutoka 15 kuanzia 22 hadi mstari wa 25. Exodus chapter 15, 22 to 25. Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri. Wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa maji mahali pale, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa, wakasema, tuyanywe nini? Mwambie mwenzako, tuyanywe nini? Ongea kwa sauti. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa, wakasema, tuyanywe nini? Naye akamlilia Bwana, akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, maji yakawa matamu. Maji yakawa matamu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee kuhusu mapinduzi. Maisha ya Musa inalinganishwa na maisha ambayo ilikuwa ya Daudi. Musa alikuwa akichunga kondoo, na Daudi pia akawa mtu wa kuchunga kondoo. Tofauti ya Daudi Musa, Daudi alikuwa akichunga kondoo za mkwe. Biblia inaambia kwamba wakati Musa alipochaguliwa, Mungu akamuita akiwa juu ya mlima. Hata Daudi wakati Mungu alimwita, Alikuwa juu ya mlima. Praise be to God. Mahali ambapo tumesoma Exodus 15:22 hadi 25. Musa akaongoza wana wa Israeli mbele kutoka bahari ya Shamu, wakatokea katika jangwa liitwao Shuri. Mahali hapo pa Shuri, mahali hiyo jangwa lilikuwa kali sana, halikuwa linatoka kitu. Katika jangwa hauwezi kupata maji mazuri. Katika jangwa hauwezi kupata mimea ambayo ni mizuri. Katika jangwa hauwezi kupata chakula. Biblia inaniambia kwamba wakasonga mbele. Safari yao ikawa siku 3. Wakafika mahali ambapo panaitwa Mara. Baada ya siku 3, praise be to God. Siku ya 3 wakapata mahali ambapo walikuwa pale, mahali ambapo panaitwa Mara. Mara inamaanisha kwamba maji yalikuwa ni machungu sana. Wewe umepitia katika hali ya machungu, ukaita jina lako Mara. Kuna watu ambao wamejiita majina ambayo ni ya uchungu. Mahali katika maisha yao kulikuwa na mambo ambao walipitia ni machungu. Mahali ambapo wana Israeli walipopitia na Musa, mahali pale paliitwa Mara. Mahali hapo maji ilikuwa machungu. Praise be to God. Maisha yako imepitia changamoto mingi. Ndiposa walipofika mahali palipoitwa Mara, hapakuwa na maji ya kunywa. Mahali maji ambayo ilikuwa mahali pale ilikuwa maji machungu. Praise be to God. Umepitia maisha ambayo ni machungu. Biblia inaniambia kwamba siku 3 katika jangwa hawa watu hawakuwa na furaha. Watoto wao hawakupata hata maji ya kukunywa. Wale ambao walikuwa wajawazito walikuwa wameishiwa na nguvu kwa kukosa maji. Wale ambao walikuwa wako wakongwe walilemewa kutembea. Ni kwa sababu ya jangwa ambao walikuwa wamepitia. Baada ya siku 3 wakaenda mahali ambapo wanaitwa Mara. Mara inamaanisha uchungu. Kuna watu ambao wamepitia uchungu katika maisha yao, lakini Baba anaenda kugeuza today. Yesu analeta mapinduzi siku ya leo. Maana historia yako, maisha yako imekuwa katika hali ya uchungu. Wazazi wako walipitia katika hali ya uchungu. Wewe umepitia katika hali ya mauchungu. Lakini wakati unapofika Mara, kuna kitu ambacho ina lazima itendeke. Praise be to God church. Machungu yako inaenda kubadilika today. Maana ninaleta mapinduzi katika maisha ya mtu. Umekaa katika machungu. Machungu hii hujapata mtoto. Machungu hii hujakuwa mtu ambao unaeleweka. Lakini wakati walipofika mahali pale, Musa watu wa Mungu, wana wa Israeli wakanung'unikia Musa, wakamuuliza Musa, hatutakunywa nini sasa? Maana maji ambayo iko mahali hapa haiwezi kukunywika. Haya maji ni machungu. Wana wa Israeli wakaendea Musa, wakamwambia hata chakula cha hapa hatuwezi kuonja, maana hiki chakula ni chungu. Hata kazi za hapa hatuwezi kuzifanya, maana hizi kazi ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Umefika mahali umejiuliza, maji haya ni chungu, kazi hizi ni chungu. Hao wana wa Israeli walikuwa wamechoka, maana kupita katika jangwa hazikuwa kazi rahisi. Praise be to God.
Wewe umepitia katika jangwa, siku moja unaanza kunung'unika, lakini wana wa Israeli, Musa akawaongoza, Musa akawashika mkono, akawaambia tutapita jangwa pamoja na nyinyi. Musa akawapitisha katika mji wa Shuri, Musa akawapitisha katika bahari ya Shamu. Walipokuwa wametaka kufika mwisho, Musa akafika mahali ambapo wanaitwa Mara. Mara maana yake ni nini? Mara yake ni machungu. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu today, yule ambaye amepitia machungu, yule ambaye amepitia magumu, yule ambaye amepitia mahangaika, leo nimekuja kutia kitu katika maisha yake. Praise be to God. Wakati walipofika Mara, Biblia inaniambia kwamba wana wa Israeli wakaanza wakaendea Musa, maana walikuwa nakumbuka kule Misri walikuwa nafanya kazi ngumu, lakini walikuwa na kunywa maji safi, walikuwa na kula vizuri, ingawa walikuwa napitia magumu, walikuwa na furahia maisha yao, lakini sasa wamepita bahari ya Shamu, wamepita Shuri, sasa wamekuja wamefika katika Mara. Biblia inaniambia kwamba walikuwa na kiu katika maisha yao. Walipokuwa wameenda kuchota maji wa kunywe, Biblia inaniambia kwamba hiyo maji ilikuwa chungu. Oh my Father Lord, nikakumbuka kwamba kuna mahali katika Biblia, kuna mahali ambapo wanawake walipokuwa wakikunywa maji, Biblia inaniambia kwamba walikuwa wanatokwa na mimba. Praise be to God. Kwa hivyo tatizo ambayo ilikuwa katika mji wa Israeli ilikuwa ni maji, lakini today nimewaletea maji ambao mtakayetumia. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Oh, Musa akaendea Mungu, akamwambia Mungu, hao Wanaisraeli wamenikujia, wananung'unika, maana maji hapa Mara ni maji machungu, nitawafanya nini? Mungu ambaye ni mzuri, Mungu ambaye tunaabudu, Mungu akamwonyesha kijiti. Yesu Kristo akamwonyesha kijiti, Mungu akamwonyesha kijiti, akamwambia ukitumbukiza katika hiyo maji, hiyo maji itakuwa matamu. Naomba today wakati natumbukiza hii katika hii maji, maisha yako ikaanza kubadilika. Wakati walipotumbukiza katika maji ya Mara, hii Biblia inaniambia kwamba hiyo maji ikawa matamu. Walipochukua kijiti, Mungu akamwonyesha kuna kijiti mahali. Nataka nikuonyeshe kwamba there is a God in heaven. Wakati huyu Musa alipoendea Mungu, Mungu alijua kwamba hao watu niko nao, lazima kitu itapendeka katika maisha yao. Akamwambia kwamba chukua kijiti mahali ukapate kutembekea katika maji. Na mimi nimeshika hiyo kijiti ambacho Mungu amenipatia, nitumbukize katika maisha yako, nitumbukize katika ndoa yako, ikaanze kuwa safi, ikaanze kuwa na furaha. Kila ndoa yoyote ambao Baba imekuwa chungu, naomba today nimetumbukiza Bwana, ikaanze kuwa sawa sawa. Ile maisha ambayo unaishi ikaanze kuwa sawa sawa. Watu wamekosa kazi waanze kupata kazi. Wakati alipotumbukiza kijiti katika maji, Biblia inaniambia kwamba hiyo maji ikawa matamu. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mapinduzi, maana kitu ambacho kilikuwa chungu kinabadilika kinakuwa tamu. Kuna watu ambao wameongea maisha yako. Oh my Father, kuna watu ambao wamekunung'unikia, walikimbia katika Musa. Musa kauliza Mungu, jinsi vipi leo nauliza Mungu, kuna mtu hata amekosa pesa, lakini wakati natumbukiza hiki kijiti katika maji, Baba anaenda kupata kazi, anaenda kupata pesa in the name of Jesus Christ. Maana umepitia katika hali ya uchungu, lakini wakati Alipomwonyesha Musa, akamwonyesha kijiti. Biblia inaambia kwamba akachukua kijiti akatumbukiza katika maji, maji ambayo ilikuwa chungu. Biblia inaambia kwamba ikawa ya kunyweka. Watu wa Mungu wakaanza kukunywa. Kuna vitu ambazo zimekuwa chungu, Baba anaenda kubadilisha, Mungu anaenda kubadilisha vitu zote ambazo zimekuwa chungu. Maisha yamekuwa chungu, mambo yako yamekuwa magumu, Baba anaenda kutumbukiza kijiti ndipo ukapate kupona katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao wamegonjeka, hawajui watafanya nini, lakini Baba amekuja na kijiti, anatumbukiza katika maisha yako, anaongelea katika maisha yako, anatumbukiza katika mifuko zako. Hiyo mifuko itaenda kupata pesa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Biblia inaniambia ndipo watu wakanungunikia Musa wakisema tutanywe nini? Kuna watu ambao wako katika kanisa wanauliza yeye jioni tutakula nini? My father. Kuna watu ambao wako katika kanisa watasema hata hii Disemba tarehe 25 tutakula nini? Kuna watu katika kanisa wanauliza hata watoto wetu wataendaje shule? Lakini kuna jawabu today. Nimekuja na jawabu. Nimekuja na mapinduzi. Mapinduzi sio mwingine amenituma. Ni Jehova ambaye si milele. Ameniambia nikuje na kijiti. Kama vile alivyotuma Musa akachukua kijiti katika mkono wake wa kuume, akamwambia hii maji, wana wa Israeli walipita katika Shuri, wana wa Israeli wakapita katika bahari ya Shamu, hawakuwa furahi katika maisha yao, lakini sasa hapa Mara there is something gonna change. Hapa Mara mpaka vitu zibadilike. Hapa Kisima lazima vitu vibadilike. Hapa Kisima lazima vitu vibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Maana hii kijiti haikuwa kijiti ya kawaida. Watu waliona tu ni kijiti, lakini huyu mtumishi wa Bwana akaambiwa jinsi ameambiwa na Mungu. Baba akamwambia, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, maana wametembea muda mwingi, wamekuwa wakivumiliana wewe. Sasa imefika wakati wa mimi ni kuwapatia maji safi. Imefika wakati wewe kupata kazi mzuri. Imefika wakati wewe kuinuka. Yule ambaye anakata maisha yako, mimi nimekuja na kijiti nikapate kutumbukiza katika maji. Machungu yote ambayo unapitia, Yesu ameiona, Baba ameiona, Jehova ameiona, Baba ameiona. Yesu ona sasa. Kuna mama hapa ambaye anajiuliza, Desemba nitakula nini? Watoto wangu watakula nini? Lakini wakati Musa alipokimbia kwa Bwana Mungu ambaye aishiye milele, Jehova Jireh ambaye ni Jehova El Shaddai, akamwambia enda uchukue kijiti, maana umetoka mbali sasa sana. Akachukua kijiti. Biblia inaniambia Bwana huyu jamaa akatembea polepole, maana kijiti, kuna wakati Musa alikuwa anatumia kijiti, kijiti alikuwa anarusha chini, inageuka kuwa nyoka. Hiyo mfano ikakuja sasa Kutoka 15 22 25, akamwambia mfano ambao nilikuonyesha, endelea na hiyo mfano. Musa akachukua kijiti, akamwambia usiwe na wasiwasi, wana wa Israeli mmelia sana. Kuna mtu ambaye analia. Praise be to God. Kuna mtu ambaye kazi yake imeharibika. Nataka nitoe sasa wale watu ambao wanazingira kazi yake. Praise be to God. Maana Musa akajitayarisha, akamwambia mtumishi wa Mungu, nimejua kwamba hii kijiti nilikuwa natumia wakati uliponituma kule Israeli, uliniambia nirushe chini, ikawa nyoka. Hakika wewe ni Mungu. Sasa nimekuja katika, nimepita bahari ya Shamu, nimeingia Shuri, baada ya siku 3 umenileta hapa Mara. Ni nini huyu Mungu unataka unionyeshe? Praise be to God. Ni nini yenye unataka kufanya kwa kazi kwa watu wa Mungu? Mungu akamwambia Musa, enda Step 2. Kuna mti mbele yako. Chukua huo mti ni ukapate kutumbukiza katika maji. Wakati alipotumbukiza katika maji, maji ambayo ilikuwa chungu, maji hayo ikawa tamu. Biblia inaniambia ikawa tamu. Praise be to God. Kuna watu ambao wanapitia maisha ambayo ni machungu, lakini leo tarehe 18 maisha yao sasa tunageuza. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye anapitia machungu, tumechukua sasa kijiti, tunatumbukiza katika ndoa yake, tunatumbukiza katika kazi zake, tunatumbukiza katika maisha yake. Wachawi ambao walikuwa na kuroga, anachukua kijiti. Jinsi Musa alipofanya, akachukua kijiti akaweka katika maji. Hivyo ndivyo nafanya adui zako. Wanaenda kupanguliwa, wanaenda kuangamia. Maana wewe umehangaika sana, umekaa kana kwamba hujiwezi, lakini today watu ambao hawajiwezi, wanakuwa wanajiweza sasa. Maana maji Baba amebadilisha, hali ya anga Baba amebadilisha. Yesu badilisha anga ya moto, maana kijiti kimetumbukia katika maisha yao. Maana kikitumbukia katika maisha yako, wewe ambao walisema hauwezi kuoleka, Baba anabadilisha. Hiyo ndio mapinduzi. Wewe ulikuwa umeongelewa siku mingi, hauwezi kupata kazi Nairobi. Baba analeta mapinduzi, anapindua katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mapinduzi, mapinduzi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sijui mnani imagine nini. Yaani wakati maji ambayo haikuwa inakunywiwa, watu hawakuwa wanakunywa, wewe sura yako haikuwa inapendeza, haikuwa inapendeza. Lakini wakati mtumishi wa Mungu alipoangusha katika maisha ya Josephine, anaanza kupendeza. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ule mtu ambaye hakuwa anakupenda. Haleluya kanisa. Kuna watu ambao wamekuambia sura yako ni kama ya Sudanese, sura yako hata ipendeze, sura yako inakaa kiatu, sura yako inakaa hivi, uonekane kama unaenda mbele ambapo unarudi nyuma. Lakini wakati huyo mtumishi wa Bwana alipochukua kijiti, hichi kijiti ambacho Mungu mwenyewe alikuwa amemuonyesha, akaambia tumbukiza kwa wana wa Israeli wakapate kufungua macho yao. Wakati walipoilamba maji, Biblia inaambia kwamba sura zao zikaanza kubadilika. Wale ambao hawakuwa wanapendeza, Biblia inasema kwamba wakaanza kupendeza. Umeambia kwamba upendeze, lakini nimekuja na kijiti, nimekuja na kijiti nitumbukize katika maisha yako, nikoroge hiyo tumbo yako ambayo imefungwa haiwezi kuzaa, sasa inaenda kuipata mimba. In the name of Jesus Christ, nitumbukize katika maisha yako. Wewe ambao upendeze, ukaanze kupendeza. Wewe ambao unajiona kwamba wewe ni mtu duni, nataka sasa nitumbukize kijiti katika maisha ya mtu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Maana hii maji sasa ni tamu. Maji sasa haya ni tamu. Praise be to God. Maana inaenda kukunyiwa. Praise be to God. Yule ambaye hakutamanika, walisema kwamba sitamaniki, lakini today natamanika. Ni kwa sababu ya kijiti ya kutoka kwa mikono ya Musa. Praise be to God. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Hali ninashukuru. Yaani kuna watu ambao wanaweza panga mipango ya kukuharibu, wakuzungushe katika Shuri, wakuzungushe katika bahari ya Shamu, ili upitie mambo mazito. Usiwe na wasiwasi. Musa yuko na wewe. Musa amekuja katika maisha yako. Musa yuko na wewe. Musa yuko karibu na wewe. Oh my God.
Musa yuko na wewe. Haleluya. Maana nilikosa kazi muda mwingi, nikaenda kwa ndugu ya baba yangu, akaniambia, mtoto wangu umekaa siku 3. Nikakumbuka kwamba siku 3 hapo ndipo watu wana wa Israeli walipata muujiza wao. Wakati umekaa siku 3 hujakula chakula, na mimi nikakaa siku 3 sijakula chakula. Sikuwa nimefunga, bali nilikuwa nimekosa chakula. Lakini naenda kwa ndugu ya baba yangu, ananiambia watch cartoon. Praise be to God. Nikasikia uchungu. Kumbe nikajikumbuka kwamba unaweza pitia katika hali ngumu, lakini there is somebody. There is somebody. Praise be to God. Siku 3 nikapitia machungu. Ukawatch cartoon. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nilikuwa na njaa. Wewe ukiwa na njaa unakauka, uko na mawazo tele, lakini mtu anakuambia watch cartoon. No, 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 no. Hiyo ndio machungu ya wana wa Israeli walikuwa wamepitia. Walikuwa wamepitia kazi ngumu. Wamepitia katika bahari. Wameenda mpaka Shuri. Hakuna kitu ambayo ilikuwa inapatikana. Lakini wakati waliposongea Mara, maji ikawa machungu. Praise be to God. Hallelujah. Wewe ulikosa school fees today. Bwana Yesu asifiwe. Kukosa school fees wako si mwisho wa maisha. Mungu amekuja, ametuma Musa na kijiti atumbukize katika maisha yako. Wakati anapotumbukiza, mtu ambaye alifika standard 2, mtu ambaye alifika form 3, mtu ambaye alipata ujauzito akiwa form 2, mambo yake inaanza kuwa vizuri. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kupata mimba, it is not the end of the life. Kupata mimba, it is not a sin. Kupata mimba, it is not umekatwa mikono. Kupata mimba sio kwamba umekatwa miguu. There is another chance. Baada ya siku 3, Biblia inaniambia kwamba baada ya siku 3 hao watu walipitia uchungu sana mpaka wanataka ku give up. Wengine wakaanza kunungunika. Walinungunikia Musa. Mahali ambapo ulitutoa tulikuwa tunakula, umetulete hapa kwa nini? Venji wewe mnanungunika. Umekuja hapa Kisima, badala kuambiwa upate kazi siku ya kwanza, unaambia tu wewe tulia katika Mungu. Kuna watu ambao wananungunika, unaambia tulia ndani ya Mungu, omba, toa dhabihu. Ambia sasa, mimi nilikuwa nadhani tu Monday unaniambia ninaachilia niende kazi. Unaambia tulia. Hao ndio wana wa Israeli, watu ambao walivumilia na Musa. Biblia inaniambia kwamba hao ndio walikunywa maji, na hiyo maji sio ya kikawaida, ilikuwa maji tamu. Praise be to God. Naomba today mtu akapate kunywa maji tamu, ukapokea maji tamu katika maisha yako. Ile machungu yote Baba amekuja kuondoa. Baba, ondoa kila machungu ambaye imekuja katika maisha ya watu, maana watu wako wamenungunika wakaendea Musa. Musa ambaye alikuwa na sababu katika maisha yao. Huyu Musa, Biblia inaniambia kwamba yeye ndiye alikuwa anaongoza, akawaongoza. Baba, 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 waongoze watoto wako wasiwahi lemewa katika barabara. Praise be to God. Maji ambayo ilikuwa uchungu, watu ambao wanaambiwa kwamba hawazai. Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Umetusiwa matusi mazito, hiyo ndio machungu. Umeambiwa jinsi uko tu hapo, hausongi. Umeambiwa vitu vikada, hiyo ndio machungu wana Israeli walipitia. Praise be to God. Hata unaambiwa wewe sukue, hata kama watoto wa fulani, watoto wa fulani wanaenda Nairobi, wanarudi hapa na mikate. Watoto wa fulani wanaenda Nairobi, wanakuja hapa na taksi.
Wewe uliumbwa aje? Wewe tu baiskeli kila wakati. Watoto wa fulani wanaenda, wewe unaomba taxi, nini? Lift kwa nyumba, gari ya maiti. Oh my God. Watoto wa fulani wameenda Nairobi, wamevaa suti. Wewe uko tu na hivyo. Umeambiwa hivyo. Watoto wa fulani wameenda, wameshuka nywele, wewe umenyoa tu. Watoto wa fulani wameenda, wamenunua viatu vizuri, wewe bado uko kwa sandaka. Uko tu kwa flota. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio machungu wana Israeli walikuwa wanapitia. Wakazunguka zaidi ya siku tatu. Lakini Mungu akawaona siku ya tatu. Praise be to God. Jinsi Mungu amekuona today. Akatumbukiza kijiti. Wakati alipotumbukiza kijiti katika maji. Na nakumbuka kwamba maji hiyo ilikuwa inasumbua sana Israeli. Wakati wanawake wajawazito walikuwa wanakunywa hiyo maji, walikuwa wanatokwa na ujauzito. Praise be to God. The same same God ambaye aliambia mtumishi wa Mungu weka chumvi katika hiyo maji, ndio huyo Mungu aliambia the same person, weka kijiti katika hiyo maji, maana maji ilikuwa na madhara. Praise be to God. Na maji ni uhai. Kama umekosa maji, umekosa uhai. Lakini Jehova amekuja kubadilisha machungu ambayo umepitia siku mingi. Umepitia vitu mbalimbali, maisha magumu, umefungiwa nyumba. Hiyo ndio Mungu anataka. Hapo ndio Mungu anataka achukue. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio Mungu anataka achukue ushukani sasa. Wakati anaona mtoto wake amepitia magumu, God analeta mapinduzi. Yesu nataka siku ya leo upindue yule ambaye anapitia machungu, ukapate kupindua. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami Samueli wa kwanza 16. Samueli wa kwanza 16. 16. 16. 11. First Samuel. First Samuel 11:13. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wako wapi? Watoto wako wote wapo hapa. Naye akasema, amesalia tu mdogo wao, na tazama anachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma tu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatumana mtu, naye akamlete kwao. Naye alikuwa mwekundu mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akupatia umbo la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyo ndiye. Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho wa Bwana akamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda Rama. Praise be to God. Huyu ni Daudi. Alikuwa akichunga kondoo. Unapotaka ni kuonyesha kwamba Mungu anaweza, kuna watu ambao wanaweza didimiza hatima yako, lakini Jehova analeta mapinduzi.
Huyu Daudi kazi yake ilikuwa tu kuchunga kondoo. Wakati Samueli alipokuwa anataka kutia watoto wa Yese mafuta, wote wakapita mbele ya mfalme, hakuna mwenye alikuwa amepatikana. Ndipo Samueli akaambia Yese, kuna kale kamtoto ambapo nakajua kamekaa katika hali ya kuchunga. Praise be to God. Wewe yani ulizaliwa tu ukuwe tu mtu wa mwisho mwisho, lakini Bwana anataka akulete ukuwe wa mbele. Praise be to God. Watu ambao walikuwa wa mwisho mwisho, Baba anaenda kuwaleta wakuwe mbele mbele. Biblia inaniambia kwamba wakati Daudi alipokuwa ameenda kuchunga kondoo, watoto wengine wa Yese wakapitishwa mbele ya mfalme, hakuna mwenye alipatikana. Jinsi wewe hauwezi kupatikana, hata kwa M-Pesa hauwezi kupatikana, hata kwa akaunti ya banks huwezi kupatikana. Oh my God. Lakini Samueli akaamurisha, kuna yule mtoto mdogo ambaye amebaki, sura yake ni mwekundu, mwenye umbo la kupendeza. Praise be to God. Maana Mungu akiweka muhuri kwa mambo yako, hakuna mtu ambaye anaweza zuia. Daudi alipokuwa akichunga kondoo, akaamurishwa kwamba aitwe. Praise be to God. Wakati alipoitwa, Biblia inaambia kwamba mafuta ikaanza kucheza katika pembe. Watu ambao walikuwa wanadhania wewe utaanguka, watu ambao walikuwa na kutesa katika maisha, sasa mafuta imeanza kucheza katika maisha yako. Wewe ambao ulikuwa umeachwa nyuma, wewe unaenda kukua mbele today. Kuna watu ambao wako forgotten, hata wajulikane wako Mombasa, hata wajulikane wako Nairobi, hata wajulikane wako wapi. Huyo ndio Mungu anataka. Mungu jinsi alivyoita Daudi katika maisha, anaenda kukuita wewe, anaenda kufanya mapinduzi. Kuna watu ambao wameongelea katika maisha yako, ona vile umevaa, huyo ndio Bwana anataka tumie, huyo ndio Jehova anataka kutumie. Umepotelea katika ulimwengu huu, umekaa katika maisha ambayo ni kujificha, umekaa maisha mtu akutambui, lakini today Jehova anaenda kukutambua, Baba anaenda kukutambua. Yesu, tambua watu wako, mtu ambaye atambulike, Baba mtambue today. Mapinduzi kapata kufanyika, pindua watu ambao hawajawahi kuonekana mahali. Daudi hakuwa anaonekana, huyu mtu alikuwa anachunga kondoo, mambo zake zilikuwa zimetupiliwa mbali, majina yake ambaye ilikuwa inaitwa Daudi hata haikuwa inaonekana. Wewe unainua jina lako today. Siku ya leo unainua jina la mtu likaanza kutambulika, jina lako lianze kutambulika, maisha yako yaanze kutambulika, maisha yako ikapata kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kijiji chako kianze kutambulika, mahali ambapo umetoka ikaanze kutambulika. Wewe tambulika. Haleluya. Maana hakuwa anatambulika, maana alikuwa tu akichunga kondoo. Maana watu ambao wanachunga kondoo, viatu zao sio mzuri, nguo zao sio mzuri. Watu ambao wanachunga kondoo, hata kuchana nywele ni ngumu. Watu ambao wanachunga kondoo, hata hawawezi kuvaa saa mzuri. Watu ambao wanachunga kondoo wananuka tu hizo kondoo. Watu ambao wanachunga kondoo, yani hata hawawezi kupewa chakula mzuri. Watu ambao wanachunga kondoo, hakuna siku ambao wanaweza simama mbele ya watu na waongee, kwa sababu ya hiyo nature wako nayo. Lakini wakati mtumishi wa Mungu aliposema ni itieni, ni itieni hata kaka wa Daudi, nikapata kuwapaka mafuta. Biblia inaambia kwamba mafuta Yenyewe ikaanza kucheza. Praise be to God. Mungu amekuja kuembarrass wale watu ambao wamekuambia huyu mtu hajui kuvaa, huyu mtu hajui kutembea. Mungu amekuja kuembarrass. Mungu amekuja kuembarrass. Mungu aembarrass. Haleluya. Maana wanakuona wewe ni kama mtu ambaye anachunga kondoo. Maana ukichunga kondoo hujui kwamba uliwekewa lunch ama hukuwekewa. Praise be to God. Kama unachunga kondoo hujui kwamba utakula jioni ama hutakula jioni, kwa sababu kuna watu ambao watamaliza chakula chako kama uko malishoni. Lakini watu ambao walimaliza chakula chako ukiwa malishoni, mimi nataka nikurudishie chakula maradufu. Wale watu ambao waliiba chakula chako, wale watu ambao waliiba amani yako, my God, my Father anaanza kujiwezesha mafuta yako, machozi yako ambao umelia, kwa furaha yako. Bana Baba ameleta mapinduzi. Watu wamelia siku mingi, watu wamelia kuanzia Januari, lakini mwezi wa 12 watu wanaenda kufurahi. Maji ambayo ilikuwa machungu, Baba kaleta maji matamu, maji ambayo ilikuwa haikunywiki, watu waanze kukutamani, watu waanze kukufanyia maketa, ujianze kujifanyia maketa katika jina la Yesu. Haleluya. Maana wewe haukuwa market, you are marketless, yani utambuliki. Lakini wakati huu jamaa alipoamua akaweka kijiti katika maji, huyu ni nani? Sijui huyu Mungu ni nani? Anaongelea kwa maisha ya mtu. Kuna mtu hapa, praise be to God. Kuna mtu mahali hapa unasumbuliwa kazini, unanyanyaswa sana. Huyu muhindi anakunyanyasa, badala ya kuongeza mshahara anakata. Tunataka tumweke katika maji, tunataka tumweke katika maji, ile maji yake ambayo ni machungu, tunataka tunyoroshe maji yake ikuwe tamu. Praise be to God. Hallelujah. Wakati mtumishi wa Mungu alipoguza kijiti, na kijiti yenye Musa alikuwa anatumia ndicho Daudi alikuwa anatumia, akatumbukiza katika maji. Watu wamekusema, lakini sisi, praise be to God, tunabadilisha. Kuna mapinduzi ambayo inafanyika. Maana kitu ambacho ilikuwa imebeba hapa ni nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zilikuwa katika kijiti. Wakati hizi nguvu za Mungu zikiingia ndani ya Ann, Ann anaanza kubadilika. Wakati nguvu za Mungu zinaingia Josephine, anaanza kubadilika. Wakati zinaingia katika Cynthia, anabadilika, anakuwa mwinjilisti. Hiyo ndio maji matamu. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanataka maji matamu. Kuna mtu ambaye anataka maji matamu. Mpaka tuondoe hii maji ya chungu. Mpaka tuondoe uchungu katika maisha yake. Na nini ambaye itakayeondoa hii chungu? Ni hiki kijiti. Kijiti hiki tutakapoenda weka katika maji. Kijiti hiki tutakapoweka katika hii maji, hii maji inaanza kutamanika. Maana sura yako ilikuwa inaonekana vibaya. Wewe umeitwa majina mingi. Ona haka kama malaya. Lakini wakati kijiti inapowekwa katika maisha yako, anga inabadilika. Praise be to God. Naomba mtu asimame kwa miguu zake. Naomba mtu asimame kwa miguu zake. Maana umekuwa ukitamanika vibaya. Wamekuwa wakikuongelea vibaya. Tunataka tubadilishe ile machungu. Tunataka tubadilishe ile machungu. Na ile uchungu ambao ulikuwa nao. Ile vitu ambazo umehisi katika maisha yako ni vichungu. Tunataka tuweke sasa kijiti.
Ndani ya maji. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Maana mambo ambayo ilikuwa mbaya ilikuwa imeonekana kwa maisha ya binadamu haiwezekani. 3 days, vitu vitatu. Andika vitu vitatu katika maisha yako kabla mwaka uishe. Wakati napotumbukiza hii kijiti katika maji haya, inaenda kufanyika. Praise be to God. Inaenda kufanyika, inaenda kufanyika. Praise be to God. Maana hii kijiti kama haingekupatikana, hiyo maji haingekuwa matamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kijiti hicho Mungu hangemwonyesha Musa, maji hiyo ingeendelea tu kuwa machungu. Kijiti hicho kama Musa hangechukua na atumbukize katika maji, atumbukize katika maisha ya mtu, maisha yake inaendelea tu kuwaka hivyo. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Tazama maisha yako. Look on your life. Unahitaji maji matamu. Maana umekuwa ukiitwa tu jina. Umekuwa tu kuita jina. Lakini jina lako tunapotumbukiza katika hii maji linaanza kuonekana. Wakati maisha yako tunatumbukiza katika hii maji, maisha yako inaanza kubadilika. Asante sana kwa nyumbani. In Jesus name. Wakati tunapotumbukiza ule mtu ambaye anamekuchawi katika hii maji, maana yeye ni mchungu, anafanya maisha yako haiendelei. Praise be to God. Tunataka tutumbukize jina lako katika hii maji,